Good evening. How are you doing? I hope mnaendelea salama. Mi niko poa and I am back again. Kama huja watch my previous video yenye nilifanya asubuhi, just go there and watch. Alafu ndo utaelewa ni nini kinaendelea. Okay? Yes. And you guys, make sure you subscribe to my YouTube channel. Make sure you like the video, leave a comment, tell me what you think. And it's a bit crazy. It is becoming serious and serious and serious. Yo, huyu mtu sasa inabidi sasa achukuliwe hatua. Inabidi sasa kila mtu aeke mizigo zake chini, tupatane kwa Mavingumu, tumtafute sisi wote, kwa sababu ameamua hakuna amani yenye anapeana. Senior Dave ako huko Tanzania na yeye sasa amejileta Kenya. Ako Kenya na anajigamba venye ataharas familia ya Senior Dave. Amepanga hata kuwa na magoons. Amepangisha magoons ambao hata watakuja kuhangaisha Anita na mtoto wa Senior Dave. Just to make sure they are not comfortable, to make sure that they are not in good state. Yani hajachoka kufanya hizi vitu. Like seriously, I am so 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 low. That's why nasema huyu mtu achukuliwa hatua. Achukuliwa hatua. Kwa nini anashinda akiharass Senior Dave? I mean, hakuna kitu yake hata moja yenye amechukua yake. I mean, hakuna kitu yenye, actually hakuna kenye wanaitishana. Tuelewane hapa. Hakuna kitu yenye Mavingumu wanaitishana na Senior Dave. Hata nyi wenyewe mnajua hizi mambo. Kazi yake ni kusema ati nyinyi shindeni hapo, sijui mnazurura, sijui hamkuli nini nini. Kwani ndo ako kwa tumbo zao, anajua hawakuli ama wanakula nini ama nini. Yo, it is crazy. It is crazy kutoka akuwe na kamera, eh? Anajigamba sana. Kutoka akuwe na kamera, yani hata amekuwa na guts. Anaoda magoons sasa ati wanaenda kuharibu familia ya Senior Dave. Yo, it's now time. It's now time we come together, pray for this team. Pray for family ya Senior Dave because they are sahi hatuwezi jua ni nini next atafanya. Mavingumu hakuna chenye hawezi fanya. So hatuwezi jua ni nini next anapanga kufanya. Yo, huyu mtu ni crazy. Sijui kama alipepea kutoka Tanzania akakuja Kenya. Hatujui venye alikuja kuja kwa sababu hatukukuwa tunaona. Right now ako na kamera, ana shoot everywhere, eh? Ana shoot everywhere. Na ana hata aibu, ana shoot alafu anatumia Senior Dave. Yo, hey, it's crazy man, it's crazy. Yo, kama uko karibu na Senior Dave, Hata si Senior Dave. Kama uko karibu na familia ya Senior Dave, waambie wakuwe macho. Waambie wakuwe macho. Kwa sababu it's now worse. Sahi si kama time yenye hatukukuwa tunaona Mavingumu. Sahi hata sidhani huyu ni Mavingumu. Sijui kama ni mimi tu ninaona hivyo. Naona tu ni kiimage kimetumika. Naona tu kama ni image inatumika tu kuact kama Mavingumu. I don't think this is Mavingumu mwenye tunajua. It's crazy. It's crazy. You remember alikuwa anatumia hadi sura ya Champe. Eh? Alikuwa anatumia Champe. Sahii amekuja na alikuwa anatumia anko ya Champe, then anatumia Elvis, alafu Champe. Yo. Hata huyu mwenye ako hapa sahii mwenye anasema yeye ni Mavingumu, I don't think he is Mavingumu, but he is tunaweza sema aje? Hakuna kenye anaweza kosa kufanya. Nimeitwist aje? I mean, amepanga kufanya vitu mingi, eh? Yani ku make sure Senior Dave wametoka Tanzania.
Sahi right now hata I don't think there is anything to do huko Tanzania. Wanafaa kurudi Kenya. Eh? Senior Dave, by the way, wanafaa kurudi Kenya. Kwa sababu Charles and Ibrahim, they are now in Kenya. They are now with Mavi Ngumu here in Kenya. Nyi wenyewe mliona Mavi Ngumu huko kwa studio ya Senior Dave. Kumaanisha wako huku, eh? So it's the high time they come back Kenya. Eh? Sidhani kama kuna issue ingine wanafaa wanafanya huko Tanzania. They need to be back. They need to be back. Mission sasa iko Kenya sahi. Yeah. And by the way, wamekaa sana by the way Tanzania, but we all saw what they were doing there. So it's the high time mukuje Kenya before mambo ziharibike. It's a high time you come back Kenya kwa sababu mambo si mzuri venye mliacha. Hayuko sawa venye mliacha. And Anita and your family are in total danger. Senior Dave, kama utawatch hii video yangu, come back Kenya. Come back Kenya before it's too late. Kwa sababu inaweza kuwa late. Eh? Inaweza kuwa late. Anyway guys, we keep them in prayers. Wote, familia ya Senior Dave, team ya Senior Dave, we all keep them in prayers. Kwa sababu maombi nazo zinahitajika. Anyway guys, I love you. Make sure you subscribe to my YouTube channel. Make sure you like the video, leave a comment to communicate hapo chini. What do you think guys? What do you think? Anyway guys, to communicate hapo chini haraka haraka and muadvise Senior Dave arudi Kenya kwa sababu mambo si mazuri. Anyway guys, nawapenda sana. Meet on my next video.